Nikiutaja msemo wa dudu la yuyu ama wengine wanauita dudu la yoyo, kila mtu anauita kwa namna ambayo ameupokea ama kuelewa.
Eh.
Huu ni msemo maarufu sana, umeona eh? Na umetokana na wimbo ambao Baba Diamond ameshirikisha na kina Blood Gaza pamoja na yule jamaa mwingine.
Yeah. Eh. Jamaa fulani hivi.
Ehe.
Eh. Wimbo unaitwaje ule?
Sasa anaitwa, sijajua jina la wimbo kwa sababu ukiingia sasa hivi YouTube channels nyingi sana zimeuposti na kila mtu kaandika jina ambalo yeye ameona linafaa.
Huo wimbo. Eh. Boss, eh. Wengine mara shanga, wengine mara nini sijui, yani majina fulani hayaeleweki yani.
Wengine majina ambayo hayaeleweki.
Eh.
Sasa familia ya Baba Diamond design kama wameupokea vizuri pengine wimbo huu.
Eh. Huo msemo.
Na msemo huu umekuwa ni msemo ambao pengine wanaupenda sana.
Msemo.
Ukiachana na familia, lakini vile vile watu tofauti huko Instagram wamekuwa wakiutumia kama hashtag, wengine wanatumia katika mambo yao mengine kuelezea au kutaka kufurahisha watu, unaelewa?
Eh. Sema mzee fundi sana. Yaani mzee mwe alivyopita.
Yeah.
Ya, sikutegemea sana. Tuseme ndo itakuwa ni msemo mpya baada ya kuacha ule mama na kufa, sijui nini, sasa hivi itakuwa ni dudu la yoyo.
Inawezekana kwa sababu ndo msemo pengine ambao siku mbili hizi tangia juzi umekuwa una trend sana.
Ya, ni kweli, very, very true.
Umeona watu ukienda kwenye WhatsApp groups, lakini huko social media wamekuwa wanautumia kwa kiasi kikubwa sana, umeona.
Eh. Sikupingi.
Sasa familia nayo vile vile ya Baba Diamond, kwa mfano kama Queen Darlin ameweza leo kushare kupitia Instagram yake.
Eh. Mm.
Kwanza akapost picha akiwa yeye na Esma, lakini Rayvanny anaonekana hapa, mama yake Mama Dangote, lakini kuna Juma Lokole, na hiyo ilikuwa ni safari ya kuelekea Oman.
Yeah. Eh. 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 Oman.
Yeah, so walipiga picha wakiwa na safari kuelekea Oman.
Okay.
Lakini Queen Darlin sasa alichokiandika kwenye caption, kwanza akasema tangazo tangazo kwa wakazi wa Oman, familia ya mzee Dudulayuyu inayo furaha kukuarifu kuwa unaruhusiwa kuleta muhogo, kuleta muhogo, unaelewa zile.
Eh. Mm. Yeah.
Unafahamu muhogo ni wimbo wa Queen Darlin na anaenda Oman, so of course naamini atauperform wimbo huu huko Oman.
Yeah, kwenda lini. Wasafi bwana, naona wanautumia sana huu msemo sasa, wanatembea nao kwa sababu pia dada yake na Diamond Platnumz Esma, Esma Platnumz ama Esma Dangote, yeye naye nadhani ni jana hii aliposti picha yuko na mama yake, yupo na Queen Darlin, lakini pia na Juma Lokole, yeye akaandika dudu la yuyu, alafu akamtagi Lukamba.
That's right. Yeah. Yeah. Yeah.
So tunaona tayari familia ya kina Diamond wanaotumia sana huu msemo baada ya baba yao kuachia ile ngoma, kushirikishwa kwenye ngoma ile. Ila mzee kapita mule.
Aga.
Mimi by the way niliposikiliza kwa mara ya kwanza nilicheka sana.
Yeah.
Nakumbuka ni Baby Sky ndo aliposti ile ngoma kwenye group. Kwa hiyo asa akauliza hivi ni kweli au nini? Maana watu wengi walikuwa wanahisi ni masihara, sio kweli. Mimi kufungua ile ngoma kuangalia mzee, nikawa nimeshangazwa sana.
Yeah, yeah.
Sikutegemea kama yule mzee anaweza akapita mule yani.
Yeah. Lakini Diamond vile vile naye ameweza kutembea kuchukua baadhi ya vionjo vilivyopo kwenye huo wimbo.
Kwenye ngoma.
Katumia ile aga aga. Kwanza akaposti picha ya mama yake, alafu mama yake naona alikuwa hapa anajaribu kufunga kamba za viatu na nini, unajua zile.
Mm.
Jana hizo picha zote zimepigwa jana wakati wanaelekea Oman.
Yeah.
Na akaweza kuandika kwamba aga aga she killed them, she did kill them.
Eh. Eh. Eh.
Sha Mama Dangote. Unafahamu hii ni caption ambayo alimwandikia vile vile babake kwenye kipindi juzi ambapo ule wimbo ulikuwa umezagaa sana.
Yeah. Ulivyotoka yeye aliamua kumlaniwa. Na nilisikia akifanyiwa mahojiano sehemu fulani babake Diamond akasema Mama Dangote alimpigia simu mzee babake Diamond na kumsifia na kumpongeza kwamba pia hata Bi Sandra pia alipendezwa na ile ngoma. Umeona, akampigia simu babake Diamond na kumpongeza. Pengine nadhani wamefurahi sana baada ya kusikia mzee ameachia ile ngoma.
Na
Nahisi kuna ukaribu unaweza kutokea baada ya hii ngoma.
Mama Dangote anasema akamsave Baba Diamond kwenye simu yake ya Superstar. Yeah.
Baada ya hii ngoma.
No, before hata hii ngoma.
Before.
Yeah, so ni msemo umekuwa unaishi na nini, so yeah.
Hizo aga aga. Hatari sana.
Sasa mtazamaji wa SNS, hivi ushawahi kufikiria pengine baada ya wimbo kutoka sasa ikatokea siku moja likapigwa bonge moja la collab?
Mm. Ndani wako watu watatu.
Wote like Queen Darlin, Diamond, Romy Jones tunajua vile vile anafanya muziki, kabla ya kuwa DJ alikuwa anafanya muziki.
Diamond, yeah, of course anafanya. Na mzee mwenyewe.
Mzee mwenyewe Baba Chibu ndani.
Alafu ule mzee mwachie verse ya mwisho yani, amalize verse ya mwisho. Lakini mimi na kiukweli kama ikitokea collab kati ya Chibu, Queen Darlin, Romy na baba yao, ikitokea hiyo ngoma, amini kwamba itakuwa ngoma kubwa sana.
Na by the way ni wasimbe vitu serious.
Yani hivyo.
Just wimbo fulani hivi for fun na ni watu wa enjoy, wa have some fun.
Vile vile I like it all the guys. Like
Kwa sababu ukisikiliza mistari ya Baba Diamond kuna mistari mingine uielewe, uisikii.
Of course haieleweki. Mimi nasikia tu shanga, sijui yoyo, sijui nini, umeona.
Unasikia sijui yoyo, yeah.
Kwa hiyo yani ameimba kufurahisha, na muziki wa sasa hivi Chris, ukiimba kufurahisha yani watu wakafurahi, muziki unapenya. Yaani unapenya kabisa. Sasa nategemea itakuwa ni collab fulani hivi kubwa.
That's right. Ukizingatia kwamba tayari ni familia ambayo ni maarufu, umaarufu wanao. So chochote kile watakachokitoa, kwa sababu wao wenyewe wana timu yao, timu ambayo inawasupport.
Yeah.
So chochote kile watakachokitoa, of course lazima timu yao itawasupport. Of course bwana, tunahitaji kuwa na burudani, tunahitaji kucheka sometimes.
Yeah, kweli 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 kweli.
So kila muda tunasikiliza tu nyimbo za nyimbo fulani ambazo ziko serious sana.
Yeah, kweli yani, yeah, kweli.
Sometimes tunahitaji nyimbo ambazo ziko fun kama hivi, kama wanavyofanya kina Pierre na kutufurahisha na nini.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah.
Tukipata na watu ambao wataweza kutu entertain kwenye huu muziki kama akina nani yale marehemu Mr.
Yeah.
Ebo, si ndio?
Mr. Ebo, yeah, watu fulani ambao nyimbo zao Johnny Walker, yeah, na hata wale nani wale wabosi wa kaya wale, kuna Mkoloni, si Dr.
Yeah. John Walker, yeah.
John, nyimbo fulani hivi ukisikiliza unacheka.
Zinakuwa zina make sense.
Yeah.
Yeah.
Mimi nahisi kuna haja sasa ya kuona collab. Kwa sababu nani Chibu ana Wasafi pale, umeona, ana studio, umeona, production kina Kenny wapo, kwa ni kiasi unamchukua tu mzee pale, baba yake anamchukua baba yake anamuingiza pale studio, Laser anapiga mdundo pale, wanamwachia verse ya mwisho.
Hawahangaiki tena kuhusiana na production, wanaweza kushoot video na kutengeneza audio. That's right, man.
Mimi na yani, hebu tuashumu sasa hiyo ngoma ikifanyika, yani hiyo collab ya watu wao wanne itakuwa ni hatari, lakini mzee umwachie verse ya mwisho amalize kama kawaida.
Itakuwa noma sana mzee. Yeah. Semani, unajua ingefanyika tu kitu like unajua mbali na hizi lawama ambazo mzee amekuwa akilalamika like amsaidii, ingawa sisi hatuwezi tukajua ndani ya familia wao mgogoro wao ukoje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona, nimeangalia baadhi ya interviews ambazo Queen Darlin kaulizwa na akasema kwamba alitaka kumpeleka baba yao lakini baba yao kazingua na vitu kama hivyo. So it seems like wao kama familia wameplay part yao, lakini mzee kaleta miayusho. So kwa mujibu wa kile ambacho anatuambia sisi hatuwezi tukajua, kwa sababu baba naye analalamika kwamba amemtupa na nini.
Wao wenyewe. Yeah, kweli.
Kwa au tuachie wenyewe, kwa sababu sisi hatuwezi tukajua kuingia in detail sana kujua ni nini, lakini tunachotaka kuona afya ya mzee pengine inakuwa fresh.
Wamalizane nao. Yeah.
Hiyo ndio sisi ambalo tunalitamani kuliona.
Okay, ni vizuri.
Sasa ikatokea hiyo ikapigwa like hivyo, ipigwe nyimbo na wasitoe hela zao mfukoni. Ile nyimbo wakaenda wakaperform labda sehemu yoyote ile, alafu viingilio vyote akapewa mzee.
Yeah. Hiyo mzee ameongea idea moja nzuri sana. Katika hili nadhani itakuwa ni mtaji kwa mzee. Kwa sababu tayari jamii imeshamuelewa yule mzee.
That's right.
Japokuwa si kwamba sio mwimbaji mzuri, sema tu jamii inapendezwa na uimbaji wake. So ni kumpush.
Mbali na jamii kupendeza, unafahamu amekuwa maarufu kutokana ni baba wa Diamond.
Yeah, Diamond, unajua zile.
Yoyote anayekuwa connected na Diamond lazima anakuwa maarufu, umeona?
Tayari. Kwa hiyo kama wao labda ni kama ulivyosema, wasitoe pesa zao mfukoni, labda kumpa nenda hospitali. Wasupport hicho ambacho wanafanya. Hela ikiingia wampe, kama ni show wanapiga naye show, hela ikiingia wanamwachia mzee. Ila mzee ni normal, alikuwa anabambia yule mtoto kwenye kile kichupa.
Alright, anyways, zinaweza zikawa ni akili za usiku ambazo sisi tunaziwaza, pengine zisitokee, lakini mwana SNS una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe vile vile kwenye channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.
Wasisitize unatamani kuona kolabo.
Watadondoka hapo chini watatuambia kwenye comments.
Yes.
Dudulayuyu.
Hatari sana.
Aga.
Aga, aga.
Noma kweli.